Na ya kuongeza ni kusema ndugu zangu wa Kongomani, ni commandant d'opération mouvement ya APC. Asante, ni commandant dawa ya panya. Ninataka kuonesha wa ndugu zangu wazalendo wote na wakamanda wa kizalendo. Unajiita mzalendo, ulikubali kufia nchi yako, na uoneshe ile uzalendo, usifatane na mambo ya kupenda ubakupatie makuta karushwa pour que onekane mutu. Hapana. Mu maisha ukirudisha armée ya zamani, hatukuwa na collaboration na gouvernement, mais tulikuwa tunapiga adui. Ngomino tulikuwa tunampiga. Hatukuwa na relation moja na gouvernement, mais tulikuwa tunampiga. Hakukuwa nakosa arme, alikuwa na munition yote. Tulikuwa tunapigana makanika, alikuwa na armement yote, na ndio ile tena gouvernement kwa napigana nayo leo. Nini tunachana nini? Hii AK 47 yetu tulikuwa tunampiga nayo adui na tunarécupérer ko Tolve, tunarécupérer ko na Matibe na maarmes mengine yenyewe tulikuwa tunarécupérer kupitia AK 47 na mapeka ime tunarécupérer kule. Sasa pourquoi leo tunakuwa maîtrisable? Unajiita général wa kizalendo de 1, ule mwenye anakupatia information kusema tuikale Muruningu wala basoda baikale Muruningu ni commandant suprême Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ye peke chef de l'État ndo anakuita anasema muweke basoda Muruningu. Na yeye kama anaweza kuambia anapewa rapport gani, iko na message gani pour que juu imfe na akwe convaincu que basoda banekala Runingu. Ni message gani alipelekewaka pour que abambie mwikale Runingu? Ni message gani? Il faut kuyua. Kunaweza kuwa ni message ya uongo ilibebewa kule tofauti na ile munawaza muna exécuter tu ordre, mais mwi message gani yenye Mzee Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yenye alipewa kule ya kusema ke tunaweza tulitosha basoda mu tactique tel mebi kufashi fulani, mais tuko tunaendelea kuba déployer mwe mwenye gisi walienda kudénoncer kwa président. Mais shi benye tuko huku sote, par exemple mnapokea simu ya président anasema mwikale mule, anatanda vile gisi kuwa na mapanga na mupigane. Amuyue message gani alipokea juu yetu na juu batuweke mule batuweke muruningu. Atuyue, tunekala kimya, atusemi, tunachunga matokeo. Matokeo ni kuwana. FARDC haiko hakuna mweko na lamula fuyo, kila mtu kuna silaha. Wewe unaweka basoda muka kama uko général kara vire maarmement yote ya basoda, kila mtu abake bila arme, arme yote bake mu dépôt. Ile ni idée ingine, ndio tutapata usalama na bakaji ya Kabunambo Runingu batapata nabo amani. Pasipo ile kutakuwa kuna pigo masasi hapa na bengine basoda batakufa sana Runingu na bakuacha arme bataacha arme. Na kesho tutambiana, ulikuwa na basoda 50 utajikuta unakuwa na 10. Kwa hii mchezo wenyewe unajitia na basoda kwenda baweka muruningu. Ulikuwa na basoda 100 personnes na 500 personnes, utajikuta uko na 100 personnes, ingine yote iliacha arme inarudia kwao kufanya makazi yao. Ayoni clair, itaanza kuona ni mambo tu ya maafa. Niko na rafiki yangu hautampiga risasi na niko na kuona huko mvuma ingine na mimi nakupiga naona kuua. Déjà masasi inaanza, tunaanza kuuana shepeke kushepeke. Tunaanza kulogota ni mamaiti. Sasa ile kila mtu kuna na cerveau yake na mémoire yake kuraisonner namna ya kuvivre na arme yake. Bakomanda benye banachika kuweka basoda muruningu. Tujifunze namna ya kuweka basoda kumalinde front. Kama unaona utabatuma nani Katogota kwenye walikatala, tubapandishe basoda bote mo plateau, batasaidia. Mule muruningu ni maafa ile unajitafutia. Trésor gouvernement tuko mingi iko sana tena, basa kupitisha kipimo. Bataka tuchomea mule bandugu yangu, tusilengame na bitu sa vile tu exécuter ma ordre mal donné. Tukiendelea hivi vitu tutaisha na kesho tutasikia naye. Che tuko tunasema kazi yetu ni kupana message, mais tuyue tufunguke akili. Na ingine tutaka kusema juu ya kazi yenye kuendelea kufanyika mo plateau. S'il vous plaît, ba commandant ya KFARDC. Kama mnayamko mnafanya trésor yenu, mfanye trésor yenu avec intérêt yenu na muache armée mkimbie tu mwende. Usifanye trésor yako juu ya intérêt yako, uishe milioni ya basoda, unawaza seme ndo mwisho. Haitakuwa ndo mwisho. Na tunalomba kwa mzee Felix, mzee wetu Felix, hii problème ya madrone ya kwanza kuattaquer kwa maposition yetu, ile kitu ukiangalia vraiment tunalomba kubaje, wewe unajiita général commandant région, unajiita nani? Hivi vitu ba colonel benye bako ba commandant te tuka benye bako kuma opération, il faut kuvérifier sana Matelefone zabo na macommunication zabo. Pourquoi drone iko nakia kuattaquer maposition yetu wala ya Barundi wala ya FARDC? Pourquoi? Il faut kuvérifier bitu. Mulikuwa na idée ya kwanza kuéliminer ba général ya kizalendo, mais ile élimination inashindikana. Tuanze bombardement, tuanze trahison, tuanze kamata telefone hata hii ya kiloko kwenye iko anaiacha kwenye kuko soda wake sita nicho kwa chief escort wake yeye anajidéplacer bana kia kusambula ile fasi. Sasa unaacha unauisha batoto pale, unafurahi, mais ile damu ya bale batu wenyewe unauisha, bale basoda wenyewe unauisha, iko kichwa yako mon frère. Uswazi kama utaishi éternel, utaishi milele mwa hii dunia, au utaishi milele. Wewe uisha basoda mais uyue kama utaishi milele. Hata ni kope ya tunaweza kusema ni kope ya Felix. Ye naye kama ni kope ya kusema ke anaweza kuisha bazalendo wala basoda wala nini kuvita pour que aganye nini. Tunaweza kulomba, hakuna mtu mwenye ataishi éternel mu maisha. Tunalomba tu sécurité yetu na bakomanda benye biko chargé na opération mu mao plateau na mao plateau. Tunalomba vraiment hii maafa ya madrone kwa ngango kwa maposition, tunalomba vraiment muangalie hayo sana na kuichunguza. Tuko na maavion de chasse, tuko na madrone, tuko na manini. Pourquoi yetu mwanze kuanza kubicacher, mnaanza kuachia adui nguvu? Na pourquoi mnaanza kutupatia ma repli stratégique? Pourquoi ça? Tujifunze namna kudévelopper. Kama komanda unaona iko tu, unaona tosha kugeuka macho na kwa liulu, mko mvita macho na kwa liulu, mumpige masasi ule. Ule chakula makuta anakosa kwa kwenda. Muko tu operation mnabamba tu mwingine, mnaona tu komanda licho na kwa liulu kuma position yenu. Ule mumpige kwa masasi wala muexécuter, mumfunge kwa mumweke pembeni, muvérifier ma téléphone yake. Atakuwa ni traître. Vraiment tunalomba sana kwa ndugu yetu, tufungule macho na tufungule akili. Tutaanza kuisha kunani tu kubujinga bwetu wenyewe tunafatana. Mimi nawaza leo bakongomani bamingi biko nauliza hali ya Minembwe inakuwa hai. Hali ya Mikenge tunasikia dui iko na kuya kwa moto na shangwe na kusema kwamba na bapiga na barepousser na mnaanza kimbilia point zero. Kwa kweli nataka kuonesha population yetu ya kwamba yenyewe kwa kutuendelea kutusikiliza na kutuendelea kutusapoti na kutupatia nguvu. Armée yetu haina na kila kitoto. Tunaweza kusema haiko sawa vile tutapigwa pigwa. C'est comme si Burundi nayo ina armée. Tuko na Burundi, tuko na shi bazalendo na tuko na ba FARDC. Kama tunasema banatupiga maana banatukimbiza, maanake shi bote tuko batoto kwa tuigwa neo. Minembwe kulibakia ni 150 soldats bale balikimbia, bale benye balikimbia ni 150 soldats ya ba M23 benye balikimbiaka mu Minembwe. Sasa bule bu 150 soldats, bule bu 150, bu 150 soldats bule bwenye komanda da wapanya anaweza kubumaîtriser mu seconde, ndio unaweza kutukimbiza watu aseme wao bana wakimbiza, wao bana bajengua. Mujifungule na mujongeze. Minembwe na munene, Minembwe iko na neuf, iko na neuf nani, neuf localité. Ile neuf localité banaweza kwa iko na deux wala trois, c'est tuko na six. Munaanza banaanza kujitapa ke tuna récupérer tena Minembwe. Wapi bana récupérer Minembwe? Minembwe iko na neuf localité. Tule tuma village tule. Buko bu neuf. Na ile neuf batwigwa nao bale bule bwarime bule wenye bulikimbia. Par exemple bulikia bunatuatakia bunatutosha kumoya. Na bulikuwa bunabakia na D. Ile D ndio tulikuwa baka tufanyia kwa ratissage pour que tumalize yote. Sasa mwe mnapewa habari ke Minembwe iko tomeko mikono ya adui. Mwendo mlibapatia nayo. Wewe mkongomani ndio likamata kwa bapatia nayo. Hakuna. Ba récupérer le moya. She tunabakia na sisi par exemple. Na kuwa récupérer kumoya ni avec trésor yenye ilifanyika. Tunalomba sana, s'il vous plaît. Gouvernement yetu tunalomba mfungule tu macho kwa hii bitu yenye iko inaendelea kufanyika. Hatupendi tuanze kuana. Unaona hii maîtrise yenyewe msha kumaîtriser ba généraux ya kizalendo. Hii ma promesse msha kuba promettre utakuwa général fulani, utakuwa colonel fulani, utakuwa sergent fulani, utakuwa major, utakuwa nani. Hii bale bote msha kuba promettre na msha mko na wapatia idéologie. Tusha kupana déjà message yenu kwa mkubwa Felix, biote bisha kwa bisha kujaziwa mu niveau ya Kinshasa, mwendo mtakuwa armée ya Felix, Mwe mu exécuter tu ordre itakuwa nafanyika kule, msipigane kwanza vita, mwe muheshimie cessez-le-feu. Kama mnapenda mumpinge Felix, mwe manake mtajikuta mnajipotezea maana o nini, na bakomanda nabo banaangalia nisipoteze kwenye ndakia kulia kesho. Anafanya nini? Alikuwa anaidia kupiga adui, anakata mgulu, beba basoda fasi fulani, anawawe batabapiga na drone kule, banakufa batoto ya watu ndo nauishi jo intérêt yako kuangalia cheo ye banakulganisha weye general, weye unajiita general ya kizalendo, unatuma basoda kufro me ule mwenye anakwambia utume wale basoda, munafanya brassage mixage, bale basoda banaenda ule mwenye anabatuma anafanya iko nafanya ni trahison yake, ana ordonne drone inaenda kumwatake bale watoto banakufa mu ordre mal donné na kwa intérêt yako wewe komanda mwenye ulikula rushwa, unakula makuta yako, unaona ulea mie kukatala mi ni exécuter pour que ni gagner confiance na Felix, kumbe Felix iko subu na kwa wengine biko najitapa hapa sema ananijua Kinshasa, Felix ananijua, fulana ananijua. Me chunga siku ya matokeo nota yake habakujui. Tutaenda mambo yote mformation. Oh, mimi nilikuwa general fulani baba tu, wewe kama upendi acha silaha chini ikala kwa civil, wala kama unapenda ale twende formation. Mnajikuta wanaweza kuwatuma Israeli. Sasa niko nachunga mimi nitakuwa tu soda directement. Mimi wanakutuma tena Israeli kusoma. Uliwaza sema cheo utaanza tu directement unakuwa fulani. Unaweza toka kule Israeli unakupatia unakuwa colonel full. Ulikuwa unajita general, ati mimi nitakuwa general hata kama vita inaisha. Mais siku ya vita inaisha hapa tutachekana. Sisi hatuna na besoin macheo, hatuna na besoin tu kusema, tuko na besoin kusema kweli. Tuache ile tabia. Hata tuanze kutayana kesho, tuanze general fulani acha ile mambo. Hata kama utaniatake, mimi ndasema. Ndaogopa nani? Ule alinifundisha arme ni nani? Wala alikamata arme akanipatia ni nani? Tufunguke macho ndugu zangu wa Kongomani. Tufunguke macho. Vita hii inatuchunga huko kumulango hapa hapa Kamanyola. Tulikuwa tunapigana na adui kila siku. Sange. Tulipigana na adui kila siku. Uvira. Mwo plateau muko basoda na bale basoda yuko na kufa, abakufi na masasi ya adui, banakufa na trésor yetu. Ni basoda banaendelea kuresiste kwa kuangalia tulijitosha kufia nchi. Abakufi kulisasi ya adui. Adui ana na arme ya kutupiga. Sie Kongo ana. Ana. Ndio maana tunabambia wa ndugu zangu wa Kongomani. Hii constitution kama na changer tupa na vita inaisha mkongo. Hii vita tunaisha. Na hii date muyandike, na kama baya changer constitution hii vita tutamaliza. Haitaisha. Iko mkope mbili, iko mkope ya trésor na mko kope ya maintérêt privé ya batu. Mais kama tu bana changer constitution, déjà président cha kujiconfirmer que iko na troisième mandat kutumikia pays, ataordonner vita fasi yote na tunampiga adui 2 jours na tunamuondoa. Kwa sababu acha kutimiza constitution na Mungu anamsaidia napita tu bien, na ile troisième mandat iko déjà proclamé pale, basi binapita vile. Mtaona vita tutapigana 2 jours. Ni 2 jours 3 jours fasi yote kunalamuka vita na binaishi. Hatukosi, tuko na vifaa vya kupiga, binatoka hata Kisangani binaangukia Rwanda na binachoma Rwanda. Tuko na vifaa. Ile yote abaoni ile aseme naweza kamata kifaa kitoke kule kianguke Minembwe. Tutie hata na sisi kwa desert parce que wewe bana wanatupa wanaua watu sangi. Tutasikia buluma nini? Na message yangu nitakutosha kwa ndugu wenye wako Minembwe. She bazalendo tuko ndani mu Minembwe, hatukufuata kabila ya mtu. Tunafuata kabila ile yenyewe nakamata sila na mtu ule anatuagresse. Muyue vile, siogopi mtu. En vrai dire kabila Kinyamulenga tutabaogopa. Kama mko babaya mjichunge na ile baya yenu, tuko tunakaa tutabamaliza. Mie nasema kama unajua uko kabila Kinyamulenge, utakamata silaha unatupa chini, unadanganya bado utasema bananua niko Mnyamulenge. Na ulikuwa mnapiga, ulikuwa na agresser pays, nitakuabate. Sitakuogopa. Sikufuata Mnyamulenge ule mwenye kamati silaha, kuko bale wenye wanatumikia Mungu. Mtu ule iko na shauria benzake, muache hivi vitu mko mnafanya. Kuko bale Banyamulenge bako na ile langage ya vile. Hivi vitu mko mnafanya vitatuingiza pabaya, mtatuisha, muache hivi vitu. Kuko bale batu.
Na sisi tunafuata bale bavichwa ngufu, bale balikia kutuagresser, bale beko banatoka Rwanda banakuya banageuza kabila, tunakuwa Banyamulenge, sisi tutawapiga. Tuko na tactique yote mshafanya, munaanza kuwa kama tuki avance, munatupa mateni, munatia silaha chini, munaingia population, tuko Banyamulenge, tuko baraia. Kama banakuwa pour que mulalamike communauté internationale kusema kwamba banaua kabila Kinyamulenge, na momau ulikuwa jeshi unapiganisha pays na tusha kuidentifier leo sha kukuattaquer inakuwa banaua kabila Kinyamulenge. Tunakatala hivi. Hiyo Mubembe tutakuwa kabila Kinyamulenge, kabila Kibembe kama tunamua, utasikia lalamika seme munaonelea kabila ya Kibembe, wala lalamike mu opinion internationale kama ni adui tunamua na wadui wake. Kabila Kifulero kama ni adui tutamuua, na ile tutamuua gisi iko, hata ni kabila fulani tutamuua. Malgré watasema baliua mtu na kabila fulani na alikuwa ni adui, jina itakuwa ni mtu wa kabila Kifulero balimuua alikuwa ni adui. Na ndio kisha na mwe kama tunabaua huku yulu, tutaua ule mwenye kuna sila mwenye na agresser pays. Kama ni kabila Kinyamulenge tutakuattaquer, tunakuua pour que usiendelee kuua kunani kuagresser pays yetu. Na kama unayako kabila Kinyamulenge mwenyewe kukamata arme huko kimya kama raia wengine na kushauria watu waache vita, hatutakugusa. Tuko juu ya kuwa population, tuko juu ya kuprotéger population. Kama unayoko jeshi na unaendelea kuattaquer population yetu na unaendelea kutuattaquer sisi wazalendo na FARDC, bien sûr mon frère, sitakuacha mzima, mimi nitakuwa na niambie wakongomani wote ile habari ya kusikia sikia mu media mbalimbali, mujirudishe akili nyuma. Avant Minembwe tuwaproclamer kama tunaikamata le 17, mulipataka message le 16, je pense ni le 16, munapata message kusema kama basoda bali avancer mais banaoneshwa bareculer mu 2 km. Mulioneshwaka vile bunalamuka set, bunalamuka busubui le 17, tunabambia tuko mu Minembwe. Ile 2 km muleza kupartager kuma réseaux sociaux ilikuwa ilishiaka wapi? Mulisema kama tulirudia 2 km, ile 2 km ilishiaka wapi? Na ndoto na leo tena munaanza vile vyenu, munaanza vile bali bakimbiza hivi, banakuwa ku point zero, adui anataka mata point zero, ndio ile tena munaanza vyenu, kisha kuchoka na vyenu. Sio tutaendelea kufunga masikio na kupiga adui, na ule adui atabakia kwa anatembea nyuma mgongo ya nani, ya Wakongomani. Tena adui ni mjanja, adui M23 yuko ni mjanja kumsase gani? Yuko na système ya kukamata kama anafanya tactique ya kusikia mkongomani, akisikia mkongomani anasema ndio vile adui anakuya anataka kuattaquer point zero, anataka kuwapiga, na anaangalia na anaandika, anapanda kuma media, anaandika, anaandika, ndio vile tunakuya shibale, tunaattaquer point zero, tunapiga mabala soda, tunaua polisi ya 500 personnes. Ile 500 personnes mtama image iko wapi? Kama wanatupa drone ya traizo inaua basoda mbili, hivyo wanasema kwamba kule balua 500 personnes wala balua 150 personnes. Bien sûr, est-ce uko sûr wewe mwenyewe unapartager l'image, ma message, uko sûr que uliona 200 personnes ya maiti? Na wapi kwenye ushakusikiaka basoda depuis munaanza vita wala armée mushaka kalaka fasi moya munekala 150 personnes pour que bake babawe mobote fasi moya? Mkongomani ujiongeze, uniambie wapi kwenye mushekalaka tu 100 personnes, tunekala hapa tuko tunapigana vita shibote, tukale shibote ba 100 personnes baikale fasi moja. Unaweza kuniambia ni wapi wapi kwenye ushasikiaka ile vita batu kwenda banapigana ba 100 personnes hapa, 100 personnes hapa, wala 150 hapa, kisha mkipata message kusema kama tuliua 200 personnes, manake kusaa moya drone ilianguka kaua 200 personnes. Ile 200 personnes ilikuwa fasi gani? Na ile maiti ya 200 personnes inazikiwa wapi? Ni batu, na bale batu yuko na mafamili, na kila mtu anaweza postewa kwake, na kila mtu anaweza kusema ndugu yangu alikufaka, na habari ya kifo afichiki wake. Ndio maana mkongomani bumbafu iko naikala kumedia, anapigia adui mikono, balikufa wengi bengi bengi bengi, basi ba FARDC banakufa na drone bengi bengi bengi, totalité effectif ya ngapi? Drone inaweza anguka inaniua mie par exemple, mais inaua na mwingine batu mbili. Ile drone déjà asha kujua ke inaanguka ni mubatu, Itaua watu. Mushie tuna identifier munakufa deux personnes. Ebo wana identifier kwa hapo kule kunakufa 200 personnes, bana publier. Na wewe mkongomani unakamata tena ile publication ya ule adui, unaipublier na wewe. Unampatia nani ule adui nguvu na ana na nguvu, me ile mtandao yenyewe unamfanyia unatushusha sie benye tuko kuvita moyo na unatukata nguvu na shie benye tuko tunaendelea kudefendre pays. Niko mkilio na afisha basoda mbili meweye una publier image ya adui take mkongomani aseme bana baua 200 personnes. Mie mwenye niko pale secteur kuna kufa ni basoda mbili, mewewe una publier kusema kwamba kuna kufa 500 personnes. Ile bitu tujongeze. Hakuna drone yenye isha kuanguka fasi ikaua 20 plus ya 20 personnes. Hakuna. Hakuna ile drone yenye isha kuanguka fasi ikaua plus ya 20 personnes. Na waza nibarudishe tena akili, mliona maimage hapa hapa nani Mikenge, drone yenye ilikuyaka ikatake ile nyumba yenye kulikuwa basoda. Mlikufa plus ya 2 personnes bure. Ni 2 personnes mwele nyumba, 2 personnes. Est-ce que mliona hata blessé moya mule? Wala mliona sema moro ingine parce que moro ilikuwa kingala ya toleo. Mliona mwele image, mkifuata tu bien image ya Mikenge yenyewe walikia bombardement bakasema wanakamata Mikenge. Mlikuwa mule ni moro mbili mwele nyumba, moro mbili ya basoda. Me adui alisema nini? Aliua, alitubombarde, alituua mubaya plus kata ya 50 personnes. Ile 50 personnes wewe uliona wapi? Wewe mkongomani mwenyewe unekala kwa media uko na publier ya bongo. S'il vous plaît, angalisho kwa mkongomani mwenyewe kuendelea kupartager ma message ya adui. Sisi wazalendo tuko déterminés. Kitu kenye mtajua Minembwe hatuwezi kutoka tena kibumbafu sasa tutokaka tuna kukimbia Uvira Mikenge tuko tunakimbia kimbia, hapana. Leo vita leo inakuwa ni tactique na mamedia. Adui kwa nakimbilia ku media na si bazalendo na sisi tunakimbilia ku media pour que kukanusha ile habari ya adui ni ya bongo. Sasa wewe mkongomani mwenye uko na akili ya kusema ke ile mambo mwenye adui anaongea ni ya kweli, ni akili ya butoto na akili unashindwa kujiongeza. Mwenye uko anaongea hapa ni commandant d'opération mouvement ya APC, commandant dawa ya panya. Mzalendo mwenye alikubali kufia nchi yake. Wa ndugu zangu, mjifungule akili na mujiongeze. Leo hii mko mnabakia kazi ya kupublier ma image ya bongo na ma message ya bongo ya adui. Ana bombarder, c'est bien sûr elle bombarder. Minembwe kulikuwa bombardement, mais est-ce que wewe le bombardement wewe mko na publier plusieurs de soldats et morts. Sasa wewe mwenyewe una publier bili. Uliona ni bangapi? Bali bazikia wapi? Mkongomani mwako na akili. Bien sûr, unaweza kubombarder fasi na unapiga swata, usiue mtu. Mais yeye anaandika kule nilibombarder na drone. Anaandika. Tena utajikuta kuchie bakomanda bale bakomanda benye bako na manipuler le drone ya kukia kuwa wenzetu bakongomani. Tena memema ule ule tena ndoko na njika ya bongo joko demoraliser bale basodeko nabo. Ile bitu tujiongeze na sie bakongomani. Tuache akili ya ujinga na ubumbafu. Ninashukuru sana ndugu zangu wa Kongomani. Ni commandant d'opération mouvement ya APC inaongozwa na General James Fekadura. Wa ndugu zangu, kitu nitawaambia, sisi wazalendo tuko macho na msiachilie kutuombea. Tuko batenda zambi bien sûr, mais msichoke kutuombea, muendelee kutuombea. Haikukuwa vita ya kiloko yenye tuko tunapigana, ni vita sie tuko bainosa. Si baraia bazalendo wetu tunakamata sila, tuko bainosa. Kunaweza kwa wengi wetu wale wenyewe wanalia trezo iko. Leo mnasikia General Simba Nkutu anaamua kudevouer bisirani vinamkamata. Anadevouer commandant d'opération mwenye kule, commandant secteur mwenye kule. Anafanya nini? Iko na collaborer na adui, anabafrene basipigane na iko nasema nini? Barudie barekile. Ule mtu kama nisha kupatana na ule commandant vile, simita mupiga matose na Mungu. Leo commandant Simba Nkutu, General Simba Nkutu, iko nalia sasa mwakisha Mwenga, Nzibira kule. Iko nalia sana juu ya ule commandant secteur mwenye viko naye kule. Ana make anaba compliquer mbaya sana na mpaka iko na uisha watu mubaya sana kule. Sasa ule mtu wa vile tena yeye ule atapenda pande kuma mediani na partager ya bongo. Ule commandant wa vile tamwacha mzima vraiment. Ni ma confiance ba commandant yetu ya yenyewe biko muniva Kinshasa banashindwa kukamata azimio moya juu ya kuprotéger population yetu. Wa ndugu zangu, ninalomba tushikamane mkono.
Bale biko karibu na mzee Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kama ni kope yake vraiment, angalia namna kurégler, asituishi. Na kama najua ni patriote mwenyewe anajitolea kupigania nchi, atoshe oda moya telefone yake ye peke, amwite kama ni commandant Michel huku mwenyewe iko napigana Minembwe, amwambie nakupatia 2 jours, amwambie tu nakupatia 2 jours upigane, wala nakupatia 3 jours nisikie Minembwe una récupérer. Ni kama ni shida ya vifaa, natuma vifaa, nakupatia 3 jours ukamate ye moya par téléphone, olia kuisha watoto. Tusichunge oda aseme commandant région asema hapana, tunakatala ile. Aite ndo mwenye commandant te tu mwenye kwa opération, aite ndo bali aache collaborer na hapa wenye aseme nachunga mi order kwa mtu fulani. Kuko kuna kwa order ya direct. Sasa vile wewe mwenyewe kule kushabunda kule anasumbua watu. Mais tunalomba urgemment ba trouver solution ya ile problème kwa kule. Asante wa ndugu zangu, Mungu awabariki na tumane tuko pamoja. Asante sana.